Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada ya saum, leo tutazungumza moja kati ya faida za mtu kufunga. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, as-siyamu junna, saumu ni kinga. Ndugu zangu, kwa hakika saumu ni kinga kwa mwanadamu na ni kinga ya vitu vingi sana. Ni kinga ya kumzuia mwanadamu asifanye mambo machafu. Ni kinga ya kumzuia mwanadamu na hasira. Ni kinga ya kumzuia mwanadamu na afya yake. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanadamu anapokuwa amefunga, basi vitu hivi vinamwepuka kufika katika kiwiliwili chake. Katika hadithi hii tuliyoisoma, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliendelea akasema, mmoja wenu akiwa amefunga asiseme maneno machafu. Hili linamaanisha kwamba mfungaji atakapokuwa amefunga atajikataza, atajizuia kusema maneno machafu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kusema, atakapotokea mmoja wenu akawa kuna mtu atakakupigana naye hali ya kuwa yeye amefunga, basi amjibu, mimi nimefunga. Hii inatuonyesha wazi kwamba ibada ya saumu itamzuia mtu asiseme maneno machafu, itamzuia mtu asiwe na hasira kwenda kumfikia kwenye kupigana, itamzuia mtu hata pale anapoona vitu vibaya akajizuia kuviangalia, akajizuia kuvifanya kwa kuona kwamba ni mimi nimefunga. Lakini pia ibada ya saumu ni ibada ambayo inamkinga mwanadamu juu ya maradhi mengi sana, kwani hakika kufunga ndani yake kuna faida katika afya zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie saumu zetu ziwe ni kinga ya viwiliwili vyetu na ni kinga ya nyoyo zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.